الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye kwa mapenzi makubwa na huruma katuafikisha siku na muda kama huu, tupo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Lengo na makusudio kwa ajili ya kutekeleza wajibu na lengo la kuumbwa ambalo ni ibada, kama Allah alivyoeleza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema nimeumba majini na watu kwa ajili ya kuniabudu. Ni wajibu kwa kila Muislamu kumshukuru Allah juu ya neema hii. Tunao ndugu zetu wengi muda kama huu Allah bado amewaacha kwa sababu hawataki kuongoka, hawahitaji mwongozo. Ndiyo Allah akaelezea neema hii, wewe na mimi kuipata hii ni nuru kubwa, na si kila mmoja hapa amekuja kwa ujanja wake, bali ni Allah amemchagua. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbih fawailu lilqasiyat qulubuhum lidhikrillah, kwamba yule ambaye Allah kafungua kifua chake kukubali Uislamu na akawa na nuru kutoka kwa Mola wake ambao ni Uislamu, atakuwa sawa na yule ambaye moyo wake ni mgumu, si mwepesi kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. La yastawiyan, hawawezi kuwa sawa. Hivyo ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie baada ya swala hii ya Ijumaa kila mmoja atoke hapa iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Tunamwomba Allah tukubalie dua yetu. Rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah kamleta ili atutoe katika giza na kutupeleka katika nuru. Lakini kuja kwa mtume, Allah amesema ni neema kwa waumini. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, kwamba hakika bila shaka nimewaneemesha waumini nilipowapelekea mtume miongoni mwao. Ni neema kubwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna yeyote katika umma wangu huu Awe Muislamu, awe Myahudi au Mkristo, hatoniamini mimi isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni, kwa sababu hana hoja yoyote. Allah amekwishaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wahusieni ndugu zangu, pia nahusia nafsi yangu jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo, qauluhu taala, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa qala aidan, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Hotuba yetu ya kwanza, Allah anatukumbusha namna mwanadamu, historia yake, maisha yake alivyoumbwa, akihitaji mazuri katika dunia hii, lakini hata kesho akhera. Miongoni mwa neema kubwa ambayo mwanadamu kapewa ni kuhitaji kila alichokiomba na akapewa. Hii ni neema kubwa. Ndugu zangu, Allah kaumba viumbe vingi sana, lakini wapo viumbe ambao wao ni vitoweo wa viumbe vingine. Lakini mwanadamu akapewa nafasi ya kwanza katika ulimwengu kuliko kiumbe chochote. Sasa Allah anatukumbusha, tumesahau kama sio sisi tuliomuomba Allah atupe kila tunachokitaka. Allah akasema, wa atakum min kulli ma sa'altumu, nimekupeni kila mlichoniomba. Tulimwomba Allah atuongoze katika haki. Nani Muislamu katika swala yake swala itaswihi kama hakuomba dua hiyo ambayo inapatikana katika Suratul Fatiha? Tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Allah, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunahitaji msaada, tuongoze njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Allah ameelezea wakina nani waliopewa neema kabla yetu. Allah akaeleza katika Suratul Nisa, waman yuti'i llaha wa rasula, atakayemtii Allah na mtume, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao watakuwa pamoja na wale Allah aliowaneemesha. Minan nabiyyin, watakuwa pamoja na mitume, wasiddiqin, na wakweli, wasalihin, na watu wema, washuhada, na mashahidi, wa hasuna ulaika rafiq. Hiyo ni neema ya kwanza tulimwomba Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tukamwomba asih. Nani ambaye Allah akimpa mtihani wa maradhi anaridhika, anaomba afya, ana maradhi? Kila umoja huomba Allah nipe afya. Allah anatupa afya, tunafanya kazi zetu, tunatoka manyumbani, tunakwenda kutafuta riziki. Lakini tukamwomba Allah atupe riziki, anatoka mwanadamu nyumbani kwake, wallahi anakwenda kufungua duka lake, anakwenda kuwasha gari lake, anakwenda kufanya kazi, hajui mteja au riziki inatoka wapi. Lakini Allah anamleta mteja kutoka Mwanga, kutoka Kibirizi hadi Ujiji, na biashara ulionayo kila anapopita huyo mtu ipo. Lakini Allah anamleta mteja kutoka Kasulu. Lakini pia tukamuomba Allah al-amni watumaanina, amani na utulivu katika majumba yetu. Kila umoja anatamani awe na mke, mke ambaye ukitoka kwenye shughuli zako ukifika nyumbani atakubembeleza na kukufariji. Nani asiyojua kwamba Allah akikupa mtihani wa mke, nyumba unaiona haina amani, haina utulivu, sio kituo. Allah katupa utulivu kwa kupitia wake zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, kwamba katika dalili zake Allah akawaumbieni wanawake ili mpate utulivu. Anakufulia nguo, anakupikia chakula, anakubembeleza, anakuzalia watoto, anakufariji ukiugua, ili upate utulivu katika moyo. Lakini Allah akakupa utulivu katika biashara yako. Nani ambaye anatamani awe na biashara kisha biashara ile wallahi akute imeibiwa, imevunjwa? Au nani anatamani awe na mali ndani kisha avamiwe usiku na majambazi waache wamemwathiri kwa mapanga? Nani anatamani hivyo? Bali kila mmoja anatamani amani. Kwa ajili hiyo ndiyo maana Allah anawakumbushani nyinyi, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, kwamba Allah amekupeni kila mlichomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema mlizopewa na Allah hamwezi kuzimaliza. Ukiambiwa chambua thamani ya kuona upeo wake, kwamba nani anayeweza kuchambua akafafanua ubora wa kuona kisha akamaliza elimu ya kuona, yani akalichambua jicho mpaka mwisho wake. Jicho linaona mangapi? Ukiulizwa kwa siku unaona vitu vingapi? Hauwezi. Wa intauddu ni'matallah la tuhsuha, mkisabu neema ulizopewa na Allah huwezi kumaliza. Allah akatukumbusha sasa wale waliokumbuka neema hii, wale waliokumbuka maombi yao, waliomwomba Allah, miongoni mwa waja wake wapo ambao waliendelea kukumbuka mazuri waliopewa na Allah. Katika waja wa Allah, miongoni mwa vipenzi wa Allah, Allah anatukumbusha namna waja wake wema walivyokuwa katika dunia hii wakimuomba Allah tabaraka wa taala neema walizopewa waendelee kuwa nazo. Allah anasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh qala Ibrahim, ewe mtume, ebu wasomee habari za Ibrahim aliposema kumwomba Allah tabaraka wa taala, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Allah, katika neema ninayokuomba ya kwanza na kuomba jalia mji wangu huu wa Makkah al-Mukarram uwe ni mji wa amani. Kwa nini Ibrahim akaanza kuomba amani? Kwa sababu amani ndiyo kichwa cha kila jambo. Ibrahim alipitia maisha changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zilianzia ndani ya nyumba yake. Ibrahim akawa hana amani katika maisha yake pale tu alizaliwa katika familia ambayo haimjui Allah tabaraka wa taala. Na haya ni madhara makubwa. Muislamu anapojalia yule asiyemjua Allah kuwa ndiyo kiongozi wake, wallahi hupelekwa Muislamu katika shimo bila yeye kuelewa. Ibrahima kapata changamoto katika kazi ya dawa katika maisha yake. Wallahi, jambo la kwanza anaambiwa na mzee wake, tukafanya ibada za shirki, anakataa. Ibrahima anachukua jukumu la kwenda kuvunja masanamu. Mtihani wa kwanza aliopewa ni kutupwa katika moto kama adhabu ili afutike katika dunia. Aliyafanya yale kwa sababu ya Allah, akijua wallahi watu wakimjua Allah ndio watakuwa na amani. Na ndiyo maana kila Watu walipokuwa wakiacha taratibu za Allah, Allah anapeleka mtume. Tazama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaja Waarabu walikuwa wallahi, mama akizaa mtoto wa kike, mtoto wa kike anazikwa au anauawa bado akiwa hai. Wa idha bushira ahduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu ala turab. Allah anatukumbusha watu wanapoacha kumjua Allah, wallahi hufanya mambo makubwa na madhambi makubwa katika ardhi. Kwamba walipokuwa akipewa habari mmoja katika Waarabu kwamba mke wako kajifungua mtoto wa kike, dhalla wajuhuhu muwaswadda, uso unabadilika kuwa mweusi, min sui ma bushira bi, eti habari aliyopewa ni mbaya. Ayumsikuhu ala huni, wallahi anajifikiri sasa kwa habari hii mbaya, je, niishi na nikiendelea kudhalilika, kufukuzwa kwenye vikao? Am yadusuhu ala turab. Mwarabu anajiuliza, au nimzike huyu mtoto heshima yangu irudi? Allah akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzuia dhambi ya kuua. Wa idhal mauudati suila bi ayi dhanbin kutila. Allah anasema itakuwaje siku ya Kiyama mtoto wa kike atakapoulizwa kwa nini aliuawa, kisha atatoa majibu mtoto, Allah sikuwa na dhambi yoyote, muulize aliyoniua. Madhara ya dhambi ya kuua. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna mtu anatamani aishi kwa shida. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salatu wassalam akiwa katika harakati mbalimbali, tunakwenda haraka haraka, kisa ni kirefu, akafikia hatua kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ameishi miaka mingi hana mtoto, Allah akampa mtoto, lakini Allah akampa mtihani, hebu nenda kaweke familia yako katika bonde la Maka. Sasa anakwenda Ibrahima na mke wake Hajara na mtoto wake Ismail, wanawekwa kwenye bonde lile, halina mwanadamu, halina matunda, hakuna maji. Ibrahima, jambo la kwanza, kwa kuipenda familia yake, kwa huruma aliyojaliwa na Allah, akaona jambo la kwanza ni kuilinda familia yangu. Nani wa kuweza kuilinda familia yangu? Ni Allah peke yake. Ibrahima anapewa amri ya kurudi, aache familia yake pale, mke na mtoto. Nini alichokifanya Ibrahimu? Aliomba amani. Wa idh qala Ibrahima rabbi ij'al hadha baladan amin. Allah, nakuomba jalia mji huu uwe na amani. Katika aya nyingine Allah anasema, Ibrahim akasemaje? Warzuq ahlahu min athamarati minhum man amana minhum, Allah wape riziki ya matunda katika wao, atakayeamini katika wao, mpe neema ya Rabb. Amani, riziki. Hakuna riziki sehemu hakuna amani, hakuna maisha sehemu hakuna amani, hakuna kutafuta sehemu hakuna amani. Ndiyo maana hakuna mtume aliyeomba laana na balaa kwamba mji uangamizwe, ila pale tu walipokataa moja kwa moja, Allah aliwaambia mitume, ondokeni, nibakie mimi sasa nafanya kazi yangu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah anasema haadhibu wanadamu kwanza mpaka ujumbe uwafikie. Kwa hiyo wale watu walikuwa wakikataa, wakiwapinga, wakiwapiga vita mitume, Allah anawaambia waja wake, wapisheni hao, nipambane nao mimi. Kwa hiyo amani ndiyo msingi mashekhe. Ukiona mtoto wako kasoma, kaenda form 4, 6, kaenda chuo, amani imetawala katika nyanja zote anazopita.
Ukiona wewe upo msikitini umerukuu rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na swala zingine, ni amani imetawala katika kila rakaa, katika kila nguzo, katika kila sharti. Ukiona umefungua duka lako, ni amani. Na ndugu zangu, kila atakayeenda kinyume na mafundisho ya mtume, mitume wa Allah, basi madhara yatakayemkuta ni makubwa. Tumeona katika muda mfupi katika nchi yetu hii ya Tanzania tulizungumzia amani. Walillahi alhamd, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Katika mikoa iliyolinda amani, wa kwanza ni mkoa wetu wa Kigoma. Mnastahiki kupendwa na Allah kwa kuichunga amani na kwa kusikia viongozi wenu. Na ndiyo maana Mtume akawaambia maswahaba, asamu wa taa, kusikia na kutii ni wajibu ikiwa utaona raha au utaona shida. Mwisho Mtume akasema, wa intaamara alaikum Abdul Habashi, hata kama anayekwambia amani mtu dhaifu hana lolote, amani ichukue kaifanyie kazi. Tulichukua mwezi mzima tukielezea amani. Kuna mtu akiambiwa amani anahisi kwamba huyu aliyezungumza amani hana elimu. La, jambo hili lina asili kuanzia mitume wote wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa amani hadi katika jihadi, Allah hajaita jihadi ni raha. Allah amesema kuriha lakum, kwamba ni chukizo. Jambo la jihadi ni chukizo, kwamba hakuna anayekwenda kwenye jihadi, anakwenda kwa ajili ya kifa, ni kwa ajili ya Allah. Lakini kama mwanadamu anajua ni kifa siendi kwa Allah, hawezi kwenda kwenye jihadi. Kwa hiyo maswahaba walienda kwenye jihadi wakijua ni kifa naenda kwa Allah. Wewe ukienda kwenye maandamano ukifa unakwenda kwa nani? Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima mjue nyinyi wasimamizi wa dini yenu ni viongozi wa dini waliosoma dini. Ndiyo maana Allah akaeleza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni waliosoma Qur'an, waliosoma mwenendo wa Mtume, kama hamjui misingi ya dini. Dini ndugu zangu ina taratibu, ina misingi, ina kanuni. Na ndiyo maana miongoni mwa kanuni ya Uislamu, kiongozi anapokosea haruhusiwi kudhalilishwa. Katika Uislamu hakuna hicho kitu. Na sio kiongozi tu, hata Muislamu anapokosea haufai kutangaza mabaya yake. Wewe unatakiwa umwite. Adinu nasiha, dini ni kumpa nasaha. Na ndiyo maana huwa tunawachukia viongozi wa dini ambao wanatunga hutuba na kuwasema watu dhahiri kwamba fulani kafanya dhambi hii katika hutuba. Ni kosa la jinai kubwa, kwa sababu huyu anaweza akaendelea na maovu na makubwa, akafanya madhara makubwa kwa sababu wewe umemtangaza. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkuru uyuba nafsika. Unapotaka kutaja mabaya ya mwenzako, kwanza simama mbele ya watu, waambie watu, nilishazini katika maisha yangu fulani na mke wa fulani, fulani na mke wa fulani, kisha ndiyo uje hapa ndio mwambie bana, na wewe ulizini. Lakini kama hujaweza kuzungumza madhambi uliyoyafanya, basi ruhusa ulionayo ni kusimama na kukemea madhambi bila kumtaja mtu. Ndiyo taratibu. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatufundisha namna ya kuongea na viongozi katika Qur'ani. Allah anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, idhhaba ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kafanya madhambi makubwa. Nani katika ardhi amekwishafanya madhambi zaidi kuliko Firauni?
Yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, alikuwa akichinja watoto wa kiume, akaweka balozi kila nyumba 10, kwamba kila balozi alete ripoti, nyumba hii nyumba gani amezaliwa mtoto wa kiume, kwa sababu ya kulinda heshima yake. Lakini pamoja na madhambi hayo makubwa aliyokuwa akiyafanya, Allah hakumwadhibu. Kwanza alipelekwa mtume, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Allah anasema hawezi kuadhibu watu, kwanza ujumbe wafikie. Anakwenda Musa alayhi salatu wasalam kwa Firauni lanatullahi alayhi, anamlingania Firauni, analeta hoja, alam yurabbika fina walida walabitha fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min alkafirin. Wewe Musa unaniambia yupo Mola zaidi kuliko mimi. Wewe umezaliwa humu, ninakuona umeishi humu miaka na miaka, ukafanya uyafanyayo, basi na wewe ni katika makafiri. Musa akamwambia fa'altuha wa ana min adh-dhalin, niliyafanya nilikuwa sijui, Allah amenipa uongofu. Lakini tazama Musa kwenda kumwambia Firauni, kwa madhambi uliyofanya wewe ni mshenzi sana. Allah akamfundisha Musa maneno ya kuongea na kiongozi, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyin la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Huu ndio uslubu dawa. Nenda kwa Firauni, hakika kafanya madhambi makubwa, lakini mwambie maneno malaini, huenda akaogopa au huenda akakumbuka, ili amuogope Allah tabaraka wa taala. Lakini leo Waislamu leo kanuni zao wanazichukua kwenye media kwamba lazima sapotiwe fulani. Tena wallahi mtu hamjui Allah tabaraka wa taala. Katika dhambi iliyopelekea mitume kuletwa baada ya shirki, baada ya kufru, ni dhambi ya kuua. Watlu alaihim ibna ay adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allah min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitu yadi ilayka liaktulak inni uridu an tabu biithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nar. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomee umma wako habari za watoto wawili wa Adam walipoambiwa wajikurubishe kwa ibada kwa kutoa sadaka, ikakubaliwa ya mmoja wao, alafu ikakataliwa sadaka ya mwingine. Yule iliyokubaliwa akaahidiwa kuuawa na yule ambaye sadaka yake imekataliwa. Akaahidi yule ambaye sadaka yake imekataliwa kwamba nitakuua wewe, lazima nikuue. Yule kijana sadaka yake iliyokubaliwa akasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anawakubalia wanaomwogopa. Yule mcha Mungu aliyokubaliwa ibada yake akamwambia mwenzake mkubwa wake, ukinyosha mkono wako ili uniue mimi, mimi siwezi kunyosha mkono wangu ili nikuue wewe. Nataka mimi madhambi yangu mimi na yako wewe uyabebe ili uwe katika watu wa motoni. Leo ukafanya sababu yoyote kwa message, kwa kauli, kwenye media ikapelekea watu kumwaika damu, basi wewe umechangia watu kumwaika damu. Hata kama wewe ukuua, wewe umeua. Ndiyo hukumu ya Uislamu iko hivyo. Ndiyo maana hakuna mtume aliomba watu wauane. Mitume wote walikuwa wanaomba amani. Leo Muislamu anaingia kwenye dimbwi, anashindwa kumuuliza kiongozi wa dini, shekhe wake anamuuliza, anauliza wabunge, mbunge amesimama, lazima tuwane, lazima tuandamane.
Huyu ndio anakuwa kiongozi wako. Unamwacha shekhe wako anayekuswalisha, unamwacha shekhe wako anayesimamia ndoa zako, unamwacha shekhe wako anasimamia misiba yako, matatizo yako yote ya ibada unamwacha. Kwenye hili ndio unamuona hafai, ila kwenye mengine unamwita. Wewe una mapungufu katika Uislamu. Ungelijua kwamba wewe huna uelewa zaidi kuliko kiongozi wako, wallahi ungekuja, ungerejea kwa kiongozi wako ukamuuliza Uislamu unasemaje juu ya jambo hili, wallahi ungeishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo Muislamu yoyote atakaye thubutu kuhamasisha au kuhamasika yeye juu ya maandamano hayo ya tarehe 9, wallahi kafanya dhambi kubwa sana, kwa sababu kashiriki katika mauaji. Umeshiriki kuhalalisha kuua. Dhambi ya kuua ni dhambi kubwa. Ndiyo maana Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul alkhair au liyasmut. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri au anyamaze. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimal qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kumbuka wewe una wangojeaji wawili wanasubiri utamke neno lolote, hata kama utaliona wewe kwako hili neno kwamba lazima ulifikishe, hata kama utamuona kiongozi wako hana elimu, bali wewe utakuwa umekosea. Na sio kuwa na elimu kwamba wewe umeongoka. Unaweza ukawa umesoma dini ukapotea, kwa sababu kuna kuelewa na kuna kusoma. Allah akikupa ufahamu wa kile ulichokisoma, wallahi kakupa neema kubwa. Ndiyo maana katika dua Mtume alikuwa akiombea maswahaba ni kuwaombea ufahamu wa zile aya wanazozisoma, sio kukariri na kuhifadhi. Ndiyo maana Allah akawaambieni nyinyi, waulizeni waliosoma jambo mkiwa mlijue. Kwa nini Allah anawaambia? Kwa kuwa hawa wanafahamu misingi na kanuni. Kwa hiyo madhambi ya kuua, dhambi ya kuua ni dhambi kubwa. Tumuogope Allah tabaraka wa taala Waislamu katika jambo hilo la tarehe 9. Muislamu yoyote asithubutu, kwa sababu atakuwa ameingia katika dhambi kubwa, kuhalalisha damu kumwagika. Mitume wangapi wameishi katika nchi watawala wao ni makafiri? Mitume wangapi? Au ni mtume gani tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume gani niambieni, mtume gani ambaye hakuwa chini ya makafiri? Mtume peke yake Muhammad ndiyo aliyotawala, lakini mitume wote hawakuweza kutawala. Mitume wote walitumwa wakalingania watu wamjue Allah peke, kwa sababu watu wakimjua Allah lazima waijue thamani ya amani, na watu kama wamjue Allah hawawezi kujua thamani ya amani.